Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo Ngosha TV katika kile kipindi chako cha masuala ya jamii, kipindi chako cha masuala ya jamii, basi leo ikiwa ni tarehe ni moja mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021. Leo hapa mezani tunaenda kukuletea elimu kuwa mwamko wa mwanamke kuhusu saratani ya kizazi ni mdogo. Mwamko wa mwanamke kuhusu saratani ni mdogo. Basi leo Ngosha TV tunakuletea kipindi chako cha masuala ya kijamii. Nasema kwamba licha ya serikali ya Tanzania kutoa bure huduma za vipimo vya awali vya saratani ya shingo ya kizazi, mwamko wa mwanamke wanaopima kipimo hicho ni mdogo. Kwa hiyo licha serikali ya Tanzania kutoa bure huduma za vipimo vya awali vya saratani ya shingo ya kizazi, mwamko wa wanawake wanaopima kipimo hicho ni mdogo. Mkoa wa Mtwara pekee ulioko kusini mwa taifa hilo, 16% ya kina mama wamegunduliwa kuwa na tatizo la saratani ya mlango wa kizazi. Mratibu wa huduma ya afya ya uzazi ya baba na mama na mtoto mkoa wa Mtwara, Bi Rose Arope amefafanua kuwa katika kipindi cha Januari hadi Juni mwaka huu kina mama 7783 walichunguzwa na 100 walibainika kuwa na viashiria vya saratani, na baada ya kufanyiwa uchunguzi zaidi mara 16 waligundulika kuwa na saratani ya shingo ya kizazi, huku 43 wakionyesha kuwa na dalili kubwa za ugonjwa huo hatari. Amefafanua kuwa wanawake walio kwenye hatari zaidi ni wale wenye mapenzi zaidi ya mmoja. Kwa hiyo amefafanua kuwa wanawake walio kwenye hatari zaidi ni wale wenye wapenzi zaidi ya mmoja kutokana na virusi vinavyosababisha saratani ya shingo ya kizazi kubebwa na wanaume. Kundi lingine ni wale walioanza tendo la kujamiana wakiwa na umri mdogo, waliozaa wakiwa na umri mdogo, walioathirika na magonjwa ya ngono, watu wenye kinga hafifu ya mwili au magonjwa kama ukimwi, wanaozaa mara kwa mara, uzito mkubwa na kutokufanya mazoezi, na dalili zake zinaweza kujinyosha na kuanzia miaka 10 hadi 15. Arope amesema kwa kuwa saratani ya mlango wa kizazi ni hatari na miongoni mwa ugonjwa ambao unaondoa maisha ya mwanamke wengi hapa nchini, ni vyema wanawake wakajijengea utaratibu wa kufanya vipimo ambavyo ni bure katika hatua za mwanzo, na kudai idadi kubwa wanaojitokeza kufanya vipimo hiko wakiwa tayari wameshaathirika. Malengo ya mkoa kwa mwaka ni kuwachunguza kina mama 101,700, yani sawa na kina 9,789 kila mwezi, lakini mkoa unashindwa kufikia lengo kutokana na mwamko mdogo wa wanaojitokeza kupima na kufikia angalau 13% ya maadhimio. Ngosha TV imefikia katika hospitali ya wilaya ya Mtwara na kuzungumza na Hawa Marindi ambaye ni kaimu mratibu wa huduma za afya kituoni hapo. Anaeleza katika halmashauri yao tatizo ni kubwa, na katika kipindi cha mwezi Januari hadi Juni kina mama 2309 walichunguzwa na 30 walibainika na viashiria vya saratani ya shingo ya kizazi katika awamu ya kwanza. Katika halmashauri hiyo yenye vijiji zaidi ya 110, wahudumu wa afya wanalazimika kufanya huduma za mkoba ili kuwahamasisha na kuwafikia wanawake wengi waweze kufanyiwa vipimo vya saratani ya shingo ya kizazi, kwa kuwa walio wengi wanaogopa kupima kwa kuhofia kukutwa na magonjwa ya zinaa. Hata hivyo, Wizara ya Afya hapa nchini imeweka utaratibu wa kutoa chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi kwa wasichana wenye umri wa miaka 14 na kuendelea, lakini mwamko wake ni mdogo kutokana na jamii kuwa na mitazamo hasi na kudhani kuwa chanjo hiyo itaharibu vizazi vya watoto wao wa kike na kupelekea kuwazuia kupata haki hiyo. Kutokana na madai ya mwamko mdogo na mitazamo hasi ambayo jamii inadaiwa kuwa nayo, Ngosha TV imezungumza na baadhi ya kina mama na kina baba ili kujua kwa nini hawana mwamko huo wa kufuatilia hali za afya zao. Na kuhusu suala la kuwazuia watoto wao kuchomwa chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi, wamekiri miongoni mwao kufanya hivyo kwa kuwa wamekosa elimu sahihi ya kutambua faida za chanjo hiyo. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, inakadiriwa kuwa 85% ya vifo vya saratani ya shingo ya kizazi kutokea katika nchi zinazoendelea. Kwa Tanzania, wastani wa mwanamke zaidi ya wanawake 600,000 huugua saratani hiyo kila mwaka, ambayo 4,355 kati yao hufariki. Hivyo basi tumeweza kuona katika elimu ya afya ya kijamii kwamba tumeweza kufafanua kuwa wanawake walio kwenye hatari zaidi kupata hii saratani ya shingo ya kizazi ni wale wenye wapenzi zaidi ya mmoja, kutokana na virusi vinavyosababisha saratani ya shingo ya kizazi kubebwa na wanaume. Kundi lingine ni wale walioanza tendo la kujamiana wakiwa na umri mdogo na waliozaa wakiwa na umri mdogo. Pia walioathirika na magonjwa ya ngono, watu wenye kinga hafifu ya mwili na magonjwa kama ukimwi, VVU, wanaozaa au na wanaozaa mara kwa mara, uzito mkubwa na kutofanya mazoezi, na dalili zake zinaweza kujionyesha kuanzia miaka 10 hadi miaka 15. Kwa hiyo mwamko wa mwanamke kuhusu saratani ya kizazi ni mdogo. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kupata hii masuala ya jamii. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni na kuwatambusheni kile kinachoendelea jamani, hasa katika masuala ya afya katika kipindi chako hichi cha afya ya jamii. Basi nawatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.